Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Here in front are students of Katoro Islamic Seminary, Senior 4. We are going to show the uses of current in our daily life and how we can apply it in our daily life in different sectors by using different instruments or different power sources such as batteries and different materials such as avocado and potatoes and bananas. Thank you. We are going to start with the first experiment showing the uses, how we can apply the potato on switching on or powering the bulbs. This potato is connected with the bulb and the switch, and as you see, this is the retort stand, this one is a bulb, this one is a potato, and this one is a key used to switch on the switch. The potato contains of different electrolytes. The potato contains of different electrolytes containing, when if you put on the key on the switch, the bulb will light on. This shows that the potato contains of different electrolytes, which when in molten or solution form, they allow current to flow throughout the socket. Thanks.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii practical ni ya kuonesha matumizi mbalimbali ya viazi mviringo. Siku zote viazi mviringo vinatumika katika chakula, kupikia, lakini sasa hapa nataka tuoneshe matumizi mengine ya viazi, kwamba viazi mviringo vinaweza kutumika pia katika kutengeneza umeme. Kama mnavyoona, hii hapa ni circuit. Hii hapa ndio bulb yenyewe sasa. Then this one, hii hapa yote ni circuit. Hii ndio switch, alafu hiki ndio kiazi chenyewe. Sasa hii kiazi ndani yake kina unyevunyevu ambao unyevunyevu huo una act as an electrolyte. Na kama tunavyojua, electrolyte when it meets it forms a molten solution which conducts electricity. Kwa hapa kinachofanya kiazi hiki penetrate electricity ni kwamba it forms a molten solution which allows it to penetrate electricity. Kama mnavyoona tukitia switch yetu hapa, umeme unawaka kama kawaida. Kwa hiyo ni matumizi mengine ya kiazi. Assalamu
alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I would like to welcome you all in the world of electricity. After seeing the other use of Irish potato, now we are going to observe on the system of the electricity installation in different buildings. For example, at home, there are two methods of connecting or installing electricity in the building. First one, it is parallel connection. This one here, it is parallel connection, whereby the electric appliances are connected in parallel form. As you see there on the board, the bulbs are connected in parallel. When you connect your bulbs or electric appliance in parallel connection, this means that when it happens that one of the appliances, such as bulb, blows off, the other appliances, for example bulb here, will continue functioning even if the other one blows off. As you see here, show them the sample. When you put on the key, automatically the bulbs will on. As you see there, all bulbs are lighting. That is the parallel connection. But when you connect your electrical appliance using this, gonna affect the electrical appliances. For example, there, when these bulbs are connected in series form or in series connection, automatically when the single bulb blows off, automatically the other bulbs will not continue lighting, as There is no flowing of electric current to the other bulbs, as you see here. So I'm advising you all, when you want to make the electrical installation in your building, make sure that production of high voltage or high current by using the parallel connection. But when you use the series connection, automatically your electrical appliances will be affected. Also, you will use high current so as to use your electrical appliances. Therefore, you have to advise the mechanics who installing for you the electricity in your building to use the parallel connection, since it's consuming or it's producing the high current. Also, they are going to reduce the cost of electricity consuming. Thank you all.
Naam. Hapa ni mfumo wa connect umeme majumbani. Kuna mifumo miwili ambayo inatumika, ambapo mfumo wa kwanza ni mfumo wa msambamba kama huu hapa. Kwa huu mfumo huu ni mfumo wa msambamba. Alafu then mfuatano. Sasa ikiwa mfumo kama huu hapa, huu ni mfumo wa msambamba. Sasa huu mfumo wa msambamba ukiwepo kama hivi, kwa kuwa balbu ya kwanza hii ikiungua, hii hapa haitakuwa na effect. Kwa hizi zitawaka kama kawaida. Mfano hapa, hizi hapa zote zinawaka. Huu ni mfumo wa msambamba. Kutumia mfumo wa mfuatano, instead inabidi tutumie mfumo wa msambamba kama huu. Na huu sio connect bulb peke yake, bali connect vifaa vyovyote vya umeme ikiwemo friji, TV na chochote kile, hautakiwi connect kwa mfumo wa mfuatano. Maana kwa mfumo wa mfuatano kwanza unapelekea vitu kuharibika haraka, lakini mfumo kama huu wa msambamba kwamba balbu moja ikiungua nyingine zitaendelea kuwa kama kawaida. Alafu then hii hapa mfumo huu unazalisha umeme mkubwa tofauti na mfumo wa mfuatano. Asalamu alaykum.